Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wanachochea vijana, wanachochea vijana waharibu mali, wachome biashara, wachome mali ya watu wengine, wakisema ya kwamba hawa vijana wanachoma mali kwa sababu hawana kazi. Mimi nataka niwaulize, supermarket ikichomwa, biashara ya mtu ikichomwa, ndio kazi itapatikana? Ndio kazi itapatikana? Mimi nataka niulize swali ingine. Unajua kuna watu wanataka kutufanya, kutuhadaa ya kwamba vijana wote walikuwa wanafanya kazi kabla Ruto hajakuwa rais. Mimi nataka niwaulize, Kenya hii, mnataka kuniambia vijana wote walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Hii kazi ya unemployment imeanza mimi nikiwa rais? Si hii ni shida imekuweko siku nyingi? Sasa tuambiane ukweli, na mimi nataka niseme hapa tukiwa Nairobi, tuwache kudanganyana. Kama watu wako na maneno waseme, na mimi nimechangia sehemu ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi. Nimechangia vijana 320,000 kwa affordable housing. Nimechangia vijana karibu 200,000 kwa digital jobs. Nimechangia kazi majuu ile tumepanga na nchi zingine, karibu vijana 400,000 wamepata kazi. Mimi nauliza, vile mimi nimetoa orodha ya yale nimefanya vijana wapate kazi, nataka watuambie zile serikali ingine walifanya kazi gani? We must tell each other the truth. Tuwache kuwachochea vijana wa Kenya. Kazi ya unemployment haikuanza wakati wa serikali hii. In fact, shida ya unemployment ni kwa sababu hatujakuwa na mpango ama taratibu ya serikali vile nimeweka, ndio tumekuwa na mrundiko mkubwa, a huge pile up of unemployed youth, because we have never had a comprehensive plan to make sure that young people have jobs the way we have it today. And therefore, let us not deceive ourselves. And let us not incite the young people of Kenya on matters unemployment. It cannot be sorted out in one day. It was never sorted out by the previous administrations. I am working on it now. That is why we have 320,000 young people working in our affordable housing. That is why we have 200,000 young people working in our digital jobs framework. And that is why we have 400,000 young people working outside Kenya today, because for the first time we have a plan on sorting out the challenge of unemployment. The reason why this problem is bigger than what it should be is because there has never been any plan before. And we must tell each other the truth. Sio kama tunaelewana jameni? Unajua watu wanataka kutudanganya ni kama hawa vijana walikosa kazi ati wakati mimi nimekuwa rais. Mimi nataka niwaulize, kwani vijana wote Kenya hii walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Ah, watu waache upuzi bwana. Hiyo ni upumbavu hiyo. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunaelewana? So mimi nataka niwaambie viongozi hawa wa kuishiwa hawa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Ala, hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those characters, the ones who are telling us, giving us lectures, that they can change this administration using unlawful, using violence, using unlawful means at before 2027. Let them try. Tunaelewana? Wajaribu. Hii ni nchi ya demokrasia na wananchi ndio wanaamua kwa debe uongozi wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuamini, hatuwezi kuamua Ati uongozi wa Kenya kupitia fujo ama kupitia vita ama kuharibu mali ya watu wengine. That is not going to happen in this country. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Wafikirie vizuri na mtu asini unajua wananiambia, "Oh, sijui nini, oh, sijui Moi, oh, sijui Moi." Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya, na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana, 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 hiyo ni upuzi. Sijui kama naelewana bwana. Tuko pamoja? Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache. Sijui kama tunaelewana bwana. Let us sort out our problem. Tuache ukabila, tuache chuki, tuache kiburi, tuache madharau. Sisi wote ni Wakenya. We are all Kenyans. Na hakuna Mkenya bora kuliko mwenzake. Sisi wote ni Wakenya. Ama mnasemaje watu wa Nairobi? Tumekubaliana? Na kuna watu wanafikiria kwamba wataendesha fujo Kenya hii. Juzi wamechoma mali ya wananchi, supermarket imeporwa, wameharibu mali ya wananchi, wameharibu biashara ya wananchi, na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno. Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule, kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. You cannot sponsor violence in the Republic of Kenya and expect to go scot free. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana, my friends.